Tukapata mtu ya nyumbani hapa ambaye ametusaidia akakuja mpaka hapa hivi. It is about 3 days ago. Akakuja na OCS Kamuyu, OCS Kondo, wakasemezana hapa, ndio hii nyumba ikaanzishwa. Ikasemekana tutapata polisi kutoka Kamuyu, wengine kutoka Kondo. Basi tukafurahia kwa sababu hiyo ni maendeleo tulikuwa tunahitaji.
Na wakati mwingine iliibiwa pikipiki, tukaenda fanya barasa tena pale tukiwa na chief, tukapeana ombi kama hiyo, na hata kuanzisha ofisi ya kama hii ya chief, tufanye example hii ni ya chief na anaokomboa, iko ubaya? Hii hakuna ubaya, sababu chief ni serikali, ni kama polisi. Kwa hivyo sioni makosa kama itakombolewa hii nyumba.
Hii police base tumeona ikichorwa ikiwekwa rangi, ingawaje hatukuitwa public participation ndio tujulishe ya kwamba kuna police station nataka kufunguliwa. So sio mbaya kufungua police station. Jambo la pili yenye ningeuliza serikali, police station inafaa wakomboe nyumba ama wanajengewa? Hiyo ndio swali ningeuliza.
Kulikuwa na proposal ya tuwe ianze mikakati ya kuweka patrol base ambayo procedure ni elaborate, iko within our statute, the National Police Service Act inaeleza is only the Deputy Inspector General anaweza ku authorize operationalization of a patrol base. So the community approached the local OCS, the local OCPP at Kamuyu Police Post, in whose jurisdiction hiyo area iko, wakitaka kuwa na that patrol base. But before you could escalate to the OCPD, to the county commander, then iende to the regional commander mpaka police headquarters. Nafikiri wananchi kwa ile amu ya kutaka usalama haraka wakapaint one of the buildings within the police, the Cherus Trading Center iwe kama a police patrol base.